Crazy Rocket now available on PMBet.
Kibabe imeachiwa leo na huyu ambaye unawatazama hapa ni ndugu zetu Chino Wanaman na Big Brother Fid Q. Mambo vipi kwanza?
Yes, bana, poa kabisa, kwema.
Kwema kabisa.
Issue.
Sawa, mmeintroduce leo ngoma yenu Kibabe. Niambie kuhusiana na ngoma hii.
Yeah. Kibabe imeintroduciwa leo rasmi majira kama ya saa 9 ndani ya Double XL, lakini inapatikana kote hivi sasa. Unaweza kai stream kote kwenye hizi digital streaming platform, yani DSP. Digital streaming platform, kwa maana ya kwamba inapatikana YouTube, inapatikana iTunes, inapatikana Apple Music, inapatikana Spotify, inapatikana Boomplay, inapatikana kote kwa ufupi. Unaweza kuipata mpaka Instagram. Ukaweka picha yako pale, unachagua muziki, unaandika pale Kibabe, inatokea. Au sio bana eh? Fanyeni hivyo.
Nataka nitamani Brother Fid, tunakufahamu umehudumia hip hop kwa muda mrefu sana, umekuwa icon kwa new generation na generation zilizopita pia.
Yeah.
Kulikuwa kuna ugumu gani kuingia katika miondoko ya muziki wa mapiano na Chino alivyokuwa approach, ulimchukuliaje kwa mara ya kwanza?
Mimi nilikuwa nimejikita zangu kwenye masuala yangu ya hip hop, lakini likaja kama wazo. Chino kaniandikia kwamba bana brother, kama tunaweza tukaamsha hapa. Kama ambavyo watu tunasema kwamba ubunifu ni swala la kiroho. Kwa hiyo unapokuwa umepata mtu mwingine anataka mfanye kitu cha ubunifu, huo ni wito. Hiyo ni simu, atakuwa ukipigiwa uipokee. Nimepigwa simu nikaipokea. Nikaenda studio nikasikia vitu, kaona mbona hivi vitu havina shida kwangu, kwa sababu naona njia za kupita, naweza kufanya vitu vyangu bado. Kwa hiyo nikasema sio mbaya, lakini pia si hivyo tu, hata ambako nilisita, nilikutana na watu ambao sikuwahi kutegemea kama wanasikiliza muziki wangu, wakiniambia kwamba wanasubiria kibao changu na Chino. Sijui unanielewa vizuri? Yaani kuna watu sikuwahi kuwategemea kama wanafuatilia muziki wangu, walisema kwamba wanasubiria kibao changu na Chino. Kwa hiyo demand ilikuwa ni kubwa sana. Nikasema pengine kwa sababu mimi huwa nafanya kwa ajili ya watu, pengine huu ni muda wa kufanya kwa ajili ya watu pia, kwa sababu wameiomba kwa wingi.
Sawa. Kufanya kazi na Chino Wanaman, nakumbuka naibu waziri wa utamaduni, sanaa na michezo Mheshimiwa Hamisi Mwinjuma alitweet kuwa ikitokea Fid Q akaingia kwenye biti ya mapiano basi ataamini kuwa mapiano imetushinda. Kufanya collab na Chino ilikuwa ni kumprove kuwa kweli ya mapiano imetushinda.
La hasha, haikuwa inahusiana na kauli yake ile kule, kwa sababu ni mimi nilikuwa nimeitwa na Chino. Yaani Chino ana kibao chake cha mapiano kaniita mimi nishiriki naye, sio mimi kufanya. Sijui umenielewa vizuri. Kwa hiyo haikuwa inahusiana na kauli zake. Na mimi kufanya na Chino ni mimi kupokea challenge. Yaani sasa ni sasa na Khadija Kopa anipigie simu ananiambia kwamba ana taarabu yake angependa mimi ninate. Hiyo ni challenge. Au mimi nimpigie simu Mzee Yusuf nimwambie Mzee Yusuf kuna ngoma yangu ya hip hop nahitaji uje uitie mistari ya hip hop. Ni challenge. Msanii mwenzako anaweza kukupa challenge, ukaja na ukaja kufanya kwa sababu ni challenge, au ukafanya kwa ajili ya ku experiment sound nyingine. Sijui umenielewa vizuri. Kwa haya ni masuala ya sound, ni masuala ya vibe, ni masuala ya wito, ni masuala ya ubunifu ambao ndani yake tunasema kwa pamoja kwamba ni swala la kiroho zaidi.
Nilisikia kauli ya Babalevo, tulifanya naye interview na tukamuuliza swali kuhusiana na wewe kufanya mapiano, nadhani kitu ambacho alijibu kuwa Fid Q kufanya mapiano lazima aende na upepo kwa sababu alishafanya hadi taarabu. Kwake sio kitu cha kawaida, sio kitu kirahisi. I mean, si kitu kidogo na vitu kama hivyo. Iko hivyo pia.
Nimemshirikisha Isha kwenye kibao changu kinaitwa Bam Bam. Isha kaimba taarab, mimi nimerap kama kawaida. Sasa anaposema kwamba mimi nimefanya taarabu anamaanisha nini? Lakini ni nani ambaye amesema hivyo? Babalevo ni moja kati ya watu ambao mimi sijawahi kuzingatia kitu ambacho wanasema au wanafanya, kwa sababu sijamweka katika renki ya watu ambao napaswa kuwazingatia, au hana kitu ambacho anaweza akanishauri nikasema kwamba hiki ni kitu cha msingi. Namchukulia kama mtu fulani ambaye ana dunia yake ambayo anaishi nayo na imempendeza yeye na namtakia kila la heri katika dunia yake, lakini hana chochote cha kuweza kunishauri nikasema hiki kinaleta maana.
Hapo hapo umetengeneza njia kwa vijana wengi sana. Hata kina Chino wamekuja sasa hivi ni inspiration, muziki inspiration ni kwa ujumla. Kama mwana hip hop brother kabisa. Sasa hivi kumekuwa kama kuna diss track kwa wadogo zako. Maybe Lunya, Young Killer from Mwanza. Hip hop yenyewe asili yake ni ubishani. Gang Marekani, Tupac na Big na nini. Unafurahia kwa madogo kuchangamsha game la hip hop?
Nachoweza kusema ni kwamba sifurahii kuona game la hip hop ili kuchangamka inabidi watu wadisiane. Na hii inarudisha kwenu watu wa media. Watu wa media unaona kwa mfano kama kuna Rapcha katoa album kali sana, hamna mpango nayo kwa sababu hajadisi mtu. Angekuwa amedisi mtu mngeipromote. Kwa hiyo nairudisha kwenu nyinyi ndio mnapelekea hawa wasanii waamue. Mtu hana hata shida na mtu lakini anamtengenezea diss track. Sijui umeelewa vizuri. Yaani unaweza kukuta kama Chino Wanaman eti akatokea Afande Sele anamponda Chino. Huyu Chino hafai kama msanii aondoke zake. Wapi na wapi wamekutana wapi, kamkosea wapi? Sijui umeelewa vizuri. Kwa hiyo inaweza ikatokea kitu kama hicho kwa sababu tu Mtu anataka afanye kitu kwa ajili ya kuwepo katika midomo ya watu, kuwepo katika hiyo trend, au na yeye pia aweze kuzingatiwa. Sijui umeelewa vizuri. Kwa hiyo tuangalie namna ambavyo tunawapush wasanii na kuwasupport katika njia ambazo ni positive, ili waendelee kutoa sanaa zao katika njia ambazo ni positive, yani chanya, sanaa iweze kufika. Isiwe lazima mimi nimponde mtu fulani ndo nisogee. Sio kitu sahihi jamani.
Okay, so Chino, sorry, Chino, unajisikiaje sasa finally Fid icon, Fid anaanza kuchana, mimi bado mdogo, mamangu ananiambia sisi sasa hivi namsikia. Unajisikiaje finally kuona brother Fid amekubariki verse ambayo ulikuwa unaitamani?
Najisikia furaha na kila siku nazidi kujifunza zaidi kuendelea kuheshimu watu ambao wametutangulia mbele yetu katika game, na inanipa faraja kwa sababu hivi ndio vitu vinatakiwa kwa mabrother zetu, kwamba sisi ni kama watoto zao, kama wadogo zao. Chochote unachoomba kwa kaka yako unahitaji kusaidiwa tu. Kwa tunahitaji kushikwa zaidi na mabrother zetu kuendelea kutusogeza katika njia yetu, katika sehemu yetu ambayo tunapambana, au sio? Haitakiwi mpaka tutubu sana au mpaka tuteseke sana kwa kaka zetu, wakati ikiwa kaka zetu wapo na wana vitu vingi tayari walishapita na kuna level nyingi tayari washazipita. Ni wao kutuweza kutusikiliza na kutunyanyua pia. Namshukuru mwanangu Jozi kwa sababu Jozi ndo alinipa ujasiri, DJ Jozi ndo alinipa ujasiri wa kumcheki brother Fid kwamba Chino mcheki. Unajua sisi katika industry, kwa nini wanaona hata magoma yangu yanalia sana? Sisi ni watu ambao pia tuna linki sana na DJ. Sisi tuna respect sana ma DJ. DJ wewe ukiachia nyimbo unakuwa umelala, yeye ndo mtu ambaye anakesha anapiga nyimbo yako, si ndio? Wewe ukiwa labda unaumwa huko huko, yeye ndo mtu ambaye anaipambania kufanya kazi muda ambao wewe haupo, na yeye ndo anaifikisha kwa jamii, anadili na wale watu ambao wanakuwepo kwa muda huu ambao wewe haupo. Kwa ni muhimu sana sisi watu tunaofanya muziki ku respect watu na kuwa nao karibu zaidi, hata kwa kutumia message, kumjibu au kushauriana naye chochote. Hiyo ni moja wapo ya kitu ambacho mimi nakifanya sana kwa DJ. Naamini na hiyo ndo iko wazi, inahitajika tuishi hivyo. So my brother DJ Jones ni mtu pia ambaye ananishauri vitu vingi, na yeye ndo alinipa ujasiri, mcheki brother, usiogope. Na nikamcheki na kweli ikawa na nao nafikiri itakuwa ni nyimbo kubwa sana ikimpendeza Mwenyezi Mungu ya.
Sawa.
Umesikia nani? Umesikia maelezo alivyonyosha? Kaongea kama mtu fulani ambaye ni mnyenyekevu, humble, anajielewa, anaelewa yuko katika position gani hivi sasa, anakumbuka wapi katoka na vitu kama hivyo. Sasa anaweza katokea mtu akasema kwamba eti kwa kuna swala la pumba na mchele kwenda kumuita huyu pumba. Mimi inasababisha nijiulize, hizi kauli zinazokuwa zinatoka anakuwa ametumwa na mabosi wake au ni utashi wake binafsi kajiongeza? Kwa sababu kama katumwa watakuwa wanakosea. Kama ni yeye binafsi na hawamwachi, anakuwa anawaaibisha na kuwachoresha na kusababisha waonekane ni watu ambao wana roho za kimaskini, wasiotaka kuona mtu mwingine pia akafanikiwa akasogea na vitu kama hivyo. Kwa hiyo nilikuwa nawapa kama angalizo tu, waangalie namna ambavyo wanawasogeza wachawa na mambo ambayo wanakuwa wanayaongea, kwa sababu kiukweli kabisa jamaa anafanya vitu vyake kwa sababu upepo umemdondokea, au sio bana? Yeye yupo zake anafanya zake sanaa, sanaa imemkubali yeye, au sio bana? Kwa hiyo kaka, tulia na maelezo ya msingi zaidi kuliko swali ambalo nataka kuuliza. Kwa hiyo kama mtu upepo umemkubali, hana kosa. Upepo ndio umemtuma hivyo. Anachotakiwa kufanya ni kupiga kazi yake sanaa nzuri iweze kuwafikia watu. Sasa unapoanza kukaa kwamba yule pumba tu au yule afai ya kwende zake, sio shughuli yako hiyo, hiyo ni shughuli ya mashabiki. Umeelewa vizuri? Kwa hiyo unaenda kuwacholesha watu ambao unawawakilisha, mnaonekana mna roho mbaya, mna roho za kimaskini, hata mkijibrand vipi kama nyinyi mna hela, bado inakuwa inawacholesha, inawadiscredit hii kitu. Kwa hiyo mimi nilikuwa nashauri hata uongozi uangalie namna ambavyo wanasogeza wacha wao mbele na vitu ambavyo wanataka kuongea, kwa sababu kama wanavibariki wao basi ni wazi vinawacholesha. Kwa sababu sio namna, sio tafsiri sahihi ya mafanikio. Mtu ambaye amefanikiwa huwa kuna baadhi ya vitu anakuwa hakunji, anakuwa anafurahia kuona vitu vikiendelea vizuri, na ndio tafsiri sahihi ya mafanikio kaka.
Sawa. Chino, nirudi kwako, nilisikie take yako mara baada ya kile ambacho Baba Levo alikizungumza kwamba pumba na mchele, pumba imeshatoka, na alitaja jina lako kwa Chino na alitaja kwa lengo kwamba wewe ndio ulikuwa ndo pumba, sasa umeshatoka kwa sababu brothers wamekuja kwenye game. Take yako ikoje kwenye hii kwa vile ambavyo Baba Levo alikuita?
Mimi sina cha kuamua kwa sababu Mwenyezi Mungu pia ndo mtu ambaye ameniweka hapa. Na mimi sikuwahi kumdharau brother Baba Levo au msanii yoyote ambaye ametangulia mbele. Sijawahi kusimama kokote na kusema kwamba namdharau huyu huyu, simheshimu huyu, namheshimu. Wote nawaheshimu na naamini hayo ndo maisha mazuri zaidi. So inapotokea brother ambaye hujawahi kumfanya chochote kwa sababu ya nafasi aliyokuwa nayo na kusahau alipotoka pia na yeye, Akaona maskini mwenzie kwa wakati huu anaweza kumwambia chochote kwa sababu yeye kafanikiwa, huyu yuko sehemu nzuri, ni sawa, kwa sababu Mwenyezi Mungu ndo wa kila kitu. Mimi siwezi kufanya chochote na sijamchukulia chochote kwa sababu naamini maisha ni marefu sana, bado maisha yanaendelea yao.
Na Chino, labda tuseme kwamba kwenye huu mwezi wa saba unaonekana ni mwezi ambao umekuwa na pressure sana. Tumeona game imechangamka, watu wanatoa ngoma alafu then inafuata promotion. Labda tayari ngoma imetoka, tutegemee mipango gani kwa ajili ya kuhakikisha kwamba wananchi wanapata sound vilivyo?
Uzuri wa hii project na cha kwanza ni upendo, na nafikiri pia na ukubwa wa Brother Fid ambavyo umeona hakuna nyimbo ambayo haijatoka imehit. Hii ni nyimbo tu baada ya Brother Fid mimi kumtumia message tu na kupost Instagram ambavyo umeona ambavyo kilichokuwa kimetokea. So hii ndio maana halisi ya msanii pia mkubwa ambaye nimemuomba kufanya naye nyimbo, naamini nimeshahit, nisha perform kama show tatu na kijiji kimeitika, na sio kitu ambacho nakieleza, nishakipost Instagram. Kwa hiyo ni nyimbo ambayo ishahiti haijatoka na nimehit na iperform, watu wanaimba wanaishangilia. Kwa hiyo kuhusu promotion kaka, mimi sina.
Na iko hivyo kwamba haijatoka lakini ana perform watu wanashangilia. Iko hivyo kwa sababu ni ngoma ambayo watu wameihitaji. Kwa sasa imetoka, kazi kwa watu kudili na ngoma walioiomba. Basi ndio nafikiri iko hivyo tu jamani.
Mchongo, naona kama trending ndio imekaa inaongelewa sana kwa wasanii kugombania kwa trending na nini kwenu nyie.
Sijui, sipo katika position ya kuongelea masuala ya trend na kila kitu. Sisi tumefanya ngoma ambayo inahitajika na watu. Kwa hiyo itajua yenyewe kama itakaa trend au isipokaa. Sisi tumewapa watu kitu ambacho waliomba. Na tuweke wazi tu, hatushindani na mtu yoyote. Sisi tunafanya yetu. Umeelewa vizuri eh? Sisi tunafanya yetu. Bwana Chino aliamua kwamba kufanya na mimi ngoma, haikuwa labda kwa sababu ya compete na mtu yoyote, kushindana na mtu yoyote. Nope. Ni watu tumekutana, tumekutanisha sanaa zetu, tufanye kitu kwa ajili ya watu. That's it. Kwa hiyo hatupo ki competition. So kama itakaa trend sawa, isipokaa trend sawa. Lakini hatujaitoa kwa ajili ya kukomesha watu au watu ndo wakome waone kwamba dai bana kweli sasa tumeishiwa. Huu ni muda huu. Sisi tumefanya yetu tu. Kiroho safi kabisa.